Bwana, tunasema asante. Heshima na utukufu ni wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Endelea, shika daftari yako, tunasonga mbele. Tunaenda kwenye wito wa pili. Wito wa pili. Yes. Kwa hiyo kubali wito. Mungu anaita. Kubali wito. Nasikia kuhimiza hapo kabla sijaenda wito wa pili. Jana nikasema jioni, nilikuwa namsikia Roho Mtakatifu anasema ndani yangu, ukiona nimeanza kutumia asili kusema na mtu, maana yake alinikaidi nilipokuja kwa njia ya kawaida. Nilikupa mifano. Wewe umeona mpaka Mungu anaamua kusema na samaki kwa ajili ya Yona, kwa sababu Yona amekaidi sauti ya Mungu. Mungu ameamua kutumia samaki. Mungu hakupanga kutumia samaki. Katika kitabu cha Yona sura ya 2 mstari wa 10, Biblia inasema Bwana akasema na samaki. Kwa nini Mungu aanze mpaka kwenda kusema na samaki? Wewe mwanadamu unaisikia, si ukubali. Uamsho tunaotarajia hauji mpaka tubadilike kwenye fikra na kukubali wazo lake jipya na wito wake mpya. Unaweza ukawa kwenye mazingira yale yale, lakini ukibadilika kwenye mawazo utafurahia, kwa sababu maendeleo ni matokeo ya kukubali mawazo mapya. Kwa nini Mungu aende kusema na punda? Si kwa sababu Balaamu amekataa, sura 22 ya kitabu cha Hesabu. Mpaka punda aanze kuongea na mtumishi wa Mungu. Yesu aliye mpole na mnyenyekevu wa moyo ameongea na Petro mara nyingi, anamwambia utanikana mara tatu. Petro anasema haiwezekani, wajapokunguazwa wote, lakini sio mimi. Mimi niko tayari hata kukufia. Ameandika hivyo. Na wanafunzi wengine wakasema hata sisi tuko tayari. Yesu baadaye akamwambia Petro, wewe utanikana mara tatu. Petro akakataa kabisa. Yesu kwa sababu ni mpole akanyamaza kimya. Lakini akamwambia kwamba jogoo atakukumbusha kwa sababu wewe umenikataa. Kwa nini mpaka Mungu atumie jogoo kwamba Petro, unakumbuka uliambiwa? Soma Biblia, kuna watu walipokuwa wanakufa ni Mungu alikuwa anaongea na watu. Kwa hiyo mtu akifa, Mungu anaongea na wale waliobaki. Kuna matukio katika ulimwengu wa roho sio matukio, ni lugha ya Mungu kwa watu wake. Huwa yanakujaga kwa lugha ya ishara. Ukijifunza kwa namna ya kiroho, ni Mungu anaongea na wale wanaobaki. Umewaona Watanzania wa sasa? Umewaona? Umewaona Watanzania wa sasa? Umewaona Watanzania wa sasa? Nasema umewaona Watanzania wa sasa? Na leo wengine hawaelewi. Mungu anaongea. Naomba tuende kwenye wito wa pili. Hii nimeandika vile vile lilivyokuja ndani ya moyo wangu ambavyo Mungu alikuwa anazungumza. Ninawaita watu wangu toka kwenye umaskini kuja kwenye utajiri. Naomba uandike hiyo. Ninawaita watu wangu toka kwenye umaskini kuja kwenye utajiri. Naomba ufungue kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 8, ule mstari wa 9. Samahani, naomba tuanze na Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24. Naomba tuanze na Petro wa kwanza. Petro wa kwanza Kuna mahali tunapita na kuna mahali tunaelekea. Petro wa kwanza sura ile ya pili ule mstari wa 24. Kama umeuona kanisa, Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 24, nilikuwa naendelea kusema ili tuweze kuwa pamoja. Kama umepaona pale, sema amen. Sema tena amen. Hapo panatosha. Sema tena amen. Siwasikii kanisa, sema amen. Anasema hivi, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, ili tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo. Alafu anasema, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Mimi nilichotamani ukione ni pale anaposema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti. Mti aliotaja pale ni msalaba wake. Alizichukua dhambi zetu, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Cha kwanza ambacho natamani uweze kukiona pale, anautaja msalaba kama eneo la mabadilishano. Zingatia kama unaandika. Anautaja msalaba kama eneo la mabadilishano. Sijui kama unajua hilo jambo. Madhabahu huwa ni eneo la mabadilishano. Madhabahu ndio maneno ambayo pia Yakobo alikuwa anaongea kwenye kitabu cha Mwanzo kule, akawa anasema kweli mimi sikujua, kumbe Mungu yuko hapa. Kama unakumbuka, akasema kweli Mungu yuko hapa, wala mimi sikujua. Nafikiri katika sura 28, angalau kwenye mstari wa 16 pale kitabu cha Mwanzo, anasema mimi sikujua hapa ndipo lango la mbinguni. Yakobo alikuwa anaongea. Maana anasema Mungu yuko hapa. Kwa nini? Kwa sababu amemwona Mungu. Lakini sisi tutaendelea pale pale pia na kwenye ile Petro, kwa sababu kwenye kitabu cha Mwanzo anasema alipoamka katika usingizi akasema kumbe Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Alikuwa hajui kwamba pale ni madhabahu ya Bwana. Naye akaogopa akasema mahali hapa panatisha kama nini, kwa sababu kwenye madhabahu panatisha. Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu. Ninachotaka ukione, napo ndipo lango la mbinguni. Lango la mbinguni kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya mabadilishano, kwa ajili ya mabadilishano. Madhabahu, acha kwanza swala la msalaba. Madhabahu huwa ni eneo la mabadilishano. Ukisikia mtu anasema hapa ni madhabahuni, ukija umetoka nyumbani, ulikuwa una shida yako, ukija kwenye madhabahu ukarudi nayo, haujaitendea haki madhabahu. Usimwangalie usoni mchungaji, ni kuhani tu. Usimwangalie kiongozi aliyeko kwenye madhabahu, ni msimamizi tu wa madhabahu. Yuko mwenyewe mwenye madhabahu. Biblia inapofundisha kwamba madhabahu ya Mungu ni lango la mbinguni. Lango la mbinguni maana yake tunabadilishana. Wewe unaleta cha kuleta na Mungu analeta cha kuleta. Ukienda mnapohusiana naye mnabadilishana. Ndiyo maana hakuna madhabahu ambayo haina damu, kwa sababu kwenye damu ndiko ambako kuna mlango, ni meeting point kati ya nafsi za watu na roho, wanakutana huko ndani. Ibrahimu wakati ameenda kwenda kumpeleka Isaka pale mlimani, kwenye mlima wa Bwana, katika sura 22 ya kitabu cha Mwanzo unasoma pale 13, 14, anaeleza anasema namna ambavyo Mungu amemwambia aende pale, alafu kuna maneno anasema katika mlima wa Bwana itapatikana, kama watu wasemavyo hata hivi leo, katika mlima wa Bwana itapatikana, katika mlima wa Bwana itapatikana. Amemchukua Isaka, ameenda kwenda kumtoa, ameenda kwenda kumtoa, na Mungu akamwambia nitakurudishia. Na Mungu alipoona Isaka ameshakufa kabisa moyoni mwake, ndio Mungu akampatia mwana-kondoo aliyekuwa amenasa kwenye kichaka.
Kuonyesha ya kwamba hapa ulipokuja ni kwenye madhabahu. Wewe unasoma kwenye maandiko, maeneo mengine yanapotaja habari za mlima sio majaribu. Maeneo mengine yanaposema katika mlima atakaochagua Bwana ni katika madhabahu atakayoichagua Bwana. Kwa alipokuwa ameenda kwenye madhabahu ya Bwana, yeye alipompeleka Isaka, Mungu akamletea mwana-kondoo. Mungu alipokuwa anamletea mwana-kondoo, alikuwa anamuonyesha hili ni lango la mbinguni, huwezi ukapoteza, ukileta mimi nakupa kingine. Yule mwana-kondoo alitokea wapi? Sio alitokea kwa Mungu aliye hai, walikuwa wanabadilishana. Ile ni biashara. Kwa hiyo madhabahu huwa tunaitaga ni eneo la soko la kiroho. Watu wa giza ndio maana wanauzaga nafsi zao. Kwa sura hii na picha hii, msalaba wa Yesu Kristo ni madhabahu kubwa. Kwa nini? Anasema sisi tunapeleka dhambi zetu mtini. Yeye amechukua dhambi zetu mtini, alafu akatufanya sisi kuwa wenye haki. Kwa hiyo sisi tunahesabiwa kuwa wenye haki. Tumebeba dhambi, tumeenda kwa Yesu. Yesu ambaye alikuwa mtakatifu akapokea dhambi zetu pale mtini. Kwa hiyo sisi tukawa wenye haki. Kwa hiyo eneo la msalaba ni eneo la mabadilishano, ni eneo la biashara ya kiroho, ni eneo la soko la kiroho ambako tunabadilishana. Sisi tunapeleka dhambi, yeye anatupa utakatifu. Zamani tulikuwa tuna dhambi, tukienda kwake tunakuwa watakatifu. Ukimkosea Mungu, ukifanya dhambi, usikimbie mahali pengine popote pale. Mwaze kwanza Mungu aliye hai. Ndio maana tunao ujasiri damu ya Yesu. Ndio maana damu ya Yesu ipo kwa ajili yetu. Ukimkosea, jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Nasema tena jina la Bwana libarikiwe. Wewe mama, Mungu akubariki sana katika jina la Yesu aliye hai. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Upako wa Roho Mtakatifu hufanya kazi kwa kiwango cha namna ambavyo umefungua moyo wako, sio kwa kadri ya mtumishi amefunga siku ngapi. Umeona kitu kingine ambacho anasema tunafanya mabadilishano msalabani. Cha kwanza, tulimpelekea Yesu dhambi, akatufanya sisi kuwa wenye haki. Na Yesu akaona hawa nikiwaokoa alafu nikawaacha wakawa maskini, yani maskini takatifu, hata inogi. Akaja na huku pia kwenye umaskini. Anasema yeye ingawa alikuwa tajiri, alafu anaeleza namna ambavyo aliamua kuja kukaa kwenye nafasi ya umaskini. Lakini siku ambayo alikaa kwenye nafasi ya umaskini ni kwa sababu alikuwa ananifuata mimi. Kwa hiyo sasa, cha kwanza inaonyesha kwamba Yesu mwenyewe moja ni tajiri, nitakuonyesha kidogo. Lakini pia cha pili, anachukia umaskini. Yeye mwenyewe hayuko kwenye nafasi ya umaskini. Siku alipoamua kuja kwenye nafasi ya umaskini ni kwa sababu alikuwa anakuja kumfuata mtoto wake ambaye yuko kwenye nafasi ya umaskini. Kwa hiyo alitegemea kwamba mimi nikija nikikaa kwenye nafasi ya umaskini, alafu nikija nikiondoka nimuonyeshe njia, sitegemei yeye akae kwenye umaskini, labda kama anaikataa kazi ya msalaba. Kwa sababu kama amekubali kazi ya msalaba ya kwanza kwamba Mungu ameniondolea dhambi, unaamini ile power iliyoko kwa ndani ya damu ya Yesu. Kwa nini unakataa kuamini habari ya power iliyoko ndani ya nguvu ya Mungu aliye hai kwenye msalaba kwa ajili ya kukuondoa katika ile hali ya umaskini? Maana yake utakuwa unaupunguzia msalaba hadhi yake, unaupunguzia msalaba hadhi yake. Kwa nini nimekuja na wewe kwako juu ya jambo hili kuwa jambo la pili? Katika eneo la kwanza, Mungu anazungumza na wewe juu ya jambo la mawazo. Zingatia hili jambo, litakusaidia. Juu ya swala la umaskini au utajiri, kuna maeneo kama matatu. Cha kwanza huwa ni roho, huwa tunadili na roho. Cha pili huwa tunadili na fikra. Cha tatu huwa tunadili na matendo. Swala la roho tunavunja mara nyingi sana, tunashughulikia roho ya umaskini mara nyingi, lakini mara nyingi ambapo tunakamatwa ni eneo ambalo ni eneo la kifikra. Huko ndiko ambako mtiririko wa mawazo huwa unapita na unaachiliwa kwa ajili ya kumsaidia mtu aweze kutoka kwenye hali ya umaskini kuingia kwenye hali ya utajiri. Katika siku za kwanza watu Mungu alikuwa anadhani ya kwamba mtu anapotakiwa kuwa tajiri labda pengine ni injili ambayo haiwafai watu wa Mungu aliye hai, watu wanaoenda mbinguni. Hapana, hapana. Ni mahali tu fulani ambapo shetani alikuwa anataka kutumia mbinu kwa ajili ya kupumbaza watu wa Mungu aliye hai. Katika nyakati za mwisho tunapoelekea kwenye uamsho, mmoja kati ya wito wa msingi ambao Mungu ameuleta kwa watu wake ni juu ya watu wake kuhama kutoka kwenye hali ya umaskini kuja kwenye hali ya utajiri. Lakini eneo mojawapo ambalo Mungu anashughulika na watu wake ni eneo la mawazo, eneo la mawazo. Ndio maana mwingine ninapozungumza namna hii anashangaa, anasema hili jambo linawezekana kweli? Hapana, ni ngome zimekushika kwenye kichwa chako. Kubali jioni ya leo ya kwamba ninaweza na mimi kuhama kutoka kwenye eneo moja kwenda eneo lingine, hata kama nimekaa muda mrefu kiasi gani. Sikuumbiwa kuwa maskini, maadamu nimempata Yesu aliye hai. Huyu Yesu hajawahi kuwa maskini, na mimi nitatembea kitajiri, nitahamia kwenda kwenye ngazi nyingine. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Narudia tena, jina la Bwana libarikiwe. Siwaoni matajiri, jina la Bwana libarikiwe. Sijawaona matajiri wenzangu, jina la Bwana libarikiwe. Sijawaona matajiri wenzangu, jina la Bwana libarikiwe. Jamani, matajiri wenzangu, jina la Bwana libarikiwe. Shanda baraba shata kaparabahanda. Yes. Yes. Umaskini sio fungu lako. Sio fungu lako. Mungu alinifundisha hili jambo nikakuta nimelipata na kwa watumishi wa Mungu wengine baadaye. Mungu aliniambia sentensi kabisa, na uzuri kwamba Roho Mtakatifu ni huyo huyo mmoja. Mungu aliniambia hivyo wakati ananipa hiyo mistari. Aliniambia kabisa, ikiwa umesoma hiyo kwenye hiyo Petro wa kwanza na umesoma kwenye wa Korintho wa pili, huku nilikuwa nashughulikia dhambi, hapa nimeshughulikia umaskini, vyote nimeshughulikia msalabani. Na Mungu akaniambia jifunze kuukataa umaskini kama dhambi. Nikapita mahali fulani mtandaoni nikakuta mtu mmoja ameandika jifunze kukataa dhambi kama umaskini. Nikagundua amegeuza, hajaelewa, kwa sababu inapoteza maana kabisa. Kataa umaskini kabisa, sio fungu lako. Umaskini ni mbaya mbaya, unachakaza mpaka sura. Fikiri mchezo. Maskini mbaya mbaya mbaya. Wewe sio maskini, sio maskini. Umaskini ni fikra kwanza. Unaweza ukawa huna kitu mfukoni mwako, lakini kwenye mawazo yako wewe ni tajiri. Mungu anadili na kuwaamini watu ambao wana mawazo sahihi. Maskini wanatafuta pesa, wakati matajiri wanatafuta mawazo. Mungu anamwamini mtu mwenye mawazo, kwa sababu mtu mwenye mawazo ndiye mtu ambaye anakuwa na mfumo sahihi wa namna ya kutembea na Mungu kiushirika. Mungu akikupa fedha, kama huna mawazo sahihi, utapoteza fedha, utaanza kuhitaji fedha. Lakini kama Mungu akikupa fedha, kama una mawazo sahihi, utaizalisha ile pesa. Kasoma Biblia, ndio Mungu anawaamini watu wa namna hiyo. Hakuna mtu ambaye anaweza kumpa mtu pesa ambaye anaweka kwenye mfuko uliotoboka toboka. Umaskini ni mbaya, mbaya, mbaya kama dhambi kabisa kabisa. Nyosha mkono wako hivi kama una hasira na mimi, sema kwa jina la Yesu. Siwaoni jamani, sema kwa jina la Yesu. Huo upako upo, sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Oh, siwaoni, sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ninaukataa umasikini kwa jina la Yesu.
Naukataa.
Sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Yesu.
Sema hanta baraba ndekarabashana maya shira bakata barama handele kozana na mashia. Mbaya umaskini. Wewe si umeona fikra za kimaskini mbaya? Tunaanza na kushughulika na fikra. Mapepo si huwa yanakimbia tu, kidili nayo kidogo tu yanachanja mbio, yanakimbia. Ila mtu akifungwa kwenye mawazo ni kitu kibaya kibaya kibaya. Popote pale anawaza tu mimi ni maskini, anapointi kwa wenzake, umeona huyo? Huyo ndo tajiri. Yeye kujisema yeye hapana. Jiweke wewe. Jiweke wewe. Kwani unasukumia mwingine? Jiweke wewe. Jiweke wewe. Anza na wewe.
Mungu amenifundisha jambo hili. Saa nyingine unaenda unajiangalia kwenye kioo hivi. Najisemesha, wewe Emmanuel wewe. Kwani una shida gani? Najiwekea na kichwa hivi mkono. Sema kwa jina la Yesu funguka wewe, funguka. Maana saa nyingine unavodili na fikra ni ngome kabisa zimeshika. Ngome zikikushika. Mwingine anasema mwalimu, lakini naomba. Wewe, watu wanaomba, lakini ukishikwa kwenye fikra hiyo ni shughuli nyingine. Sisi tumeona watu tunakemea mapepo. Kemea mapepo, unaona inakimbia, pau pau yanakimbia. Sisi tumeona mahali pengine mtu ambaye amekamatwa kwenye fikra zake ndiye anasaidia kubeba na watu wenye mapepo. Wanafanya mchezo. Kudili na fikra, neema ya Mungu ingilie kati. Mawazo. Wewe sio roboti. Wewe unaweza kwenda ngazi nyingine, unaweza katika jina la Yesu. Nasema unaweza katika jina la Yesu aliye hai. Narudia tena, unaweza katika jina la Yesu aliye hai. In the mighty name of Jesus. Unaweza wewe, unaweza wewe dada, unaweza. Namsikia mtu mmoja ananiambia, mwalimu, hujaona biashara yangu imekwama. In the mighty name of Jesus. Unaweza, bado unaweza. Unaweza, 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 unaweza. Alikufa msalabani kwa ajili yako. Unaweza. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Yes. Unaweza. Unaweza. Sasa mwalimu, nianzie wapi? Anza na mawazo. Anza kutembea kama kitajiri. Si unajua matajiri kuna namna wanatembea. Kabisa. Hata maskini wana miendo yao. Kila muda wanahitaji kuonewa huruma. Anatafuta huruma.
Pambana, hakuna mtu atakaye kuonea huruma. Pambana mwenyewe. Hata kama umetokea kwenye familia ambayo ni kama vile imefukiwa kwenye shimo. Kamparabashadabahanda rashadada ya mandara. Upendo wa Yesu ni wa ajabu. Upendo wa Yesu ni wa ajabu. Upendo wa Yesu ni wa ajabu. Hakuna shimo refu zaidi ya upendo wa Yesu.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Unapiga picha familia yenu. Unasema lakini mwalimu, uoni nyumba yetu jinsi ilivyo. Ni fikra. Ni fikra. Mwalimu, lakini hata viatu sina, nina ndala. Wewe ni tajiri hata kama una ndala. Utasikia jamani, ninakwambia ni fikra. Ni fikra. Naambiaga watu mfano, unaona saa nyingine unamsomea mtu mistari, Yesu anasema ninyi mtakopesha wala hamtakopa. Ukisoma mstari wa namna hiyo watu unawasomea kanisani wanasema mstari huu wa Wayahudi. Unajua bwana, kwenye theolojia kuna mambo mengi sana. Unafikiri alikuwa hajui matatizo tunayopitia? Anafungua mistari mingine anasema huu mstari haunihusu. Ni wa kwako. Unaona ulivyo mgumu kuingia kwenye fikra. Nasikia mtu anasema Watumishi hawajui tu.
Shika kichwa chako hivi. Sema kwa jina la Yesu, ninaangusha ngome zilizonishika kwenye fikra zangu. Sema kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu. Sema amen.
Kabisa. Ngome. Mawazo yanakutengenezea mpaka namna ya kutembea. Matajiri wajanja, alafu wanakutanaga wao, wana maeneo ya kukutana. Kawaangalie. Niwahi kuambia watu mahali pengine hawakutani kwenye vile vimgahawa vya kule uchochoroni kwenu kule mnakaaga, unakunywa bonge la glasi kwa jero, glasi ya juice. Wajanja. Jamaa mmoja aliwahi kusema kama umezoea kuishi kwenye nyumba ya nyasi ni ngumu sana kuwaza kujenga ghorofa. Ni maneno magumu, lakini sasa inabidi upambane hapo katikati hapo. Fikra zinakwambia wewe ghorofa. Ghorofa uanzie wapi? Bahati tu hujawahi kuwa nayo.
Saa nyingine lia, lia peke yako. Mwambie Mungu kitu kilitokea wapi kwenye familia sisi. Lia kama Gideon alivyokuwa analia. Gideon anauliza, anasema yako wapi matendo yale ambayo Mungu alijifunua kwa baba zetu, yale ambayo tunasimuliwa? Lakini baba yake amejenga yale madhabahu mazito ambayo yanamzuia hata namna ya kunyanyuka kwenye utumishi. Ni kama namsikia maoni anasema tutatoboa tu kwa msaada wa Bwana, hata tuwe tumetokea kwenye maroho ya namna gani, tutatoboa, tutatoboa. Yaani tatizo, kuna injili ya kinyonge unakula, unaambiwa Bwana unajua Bwana unajua haya maroho haya ni makubwa, yani kana kwamba Yesu hawezi. Na mtu akianza kusimulia anakuchimbulia, anakwambia unajua roho ya mababu wa babu, afu wa babu, acha huyu babu hapa, afu kuna babu yake, acha tena babu hapa, afu kuna babu yake tena ambaye katika kizazi cha nafikiri hapo unamfuta hata Yesu. Sema nadhani hata Yesu huko hawezi kufika.
Yesu anaitwa mzee wa siku. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Mawazo unavyofikiri. Hili ni eneo mojawapo ambalo Mungu anaita watu wake katika siku za mwisho. Ndio maana hata kama kwa jinsi ya nje huonekani kwamba wewe ni tajiri, mkubalie Mungu, huo ni wito. Unasema lakini sasa Mungu, mimi hayo maisha sijawahi kuishi. Ndio maana nakuita. Wewe hujasoma pale, anasema mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Alafu anasema njia zake na mawazo yake viko juu. Viko juu maana yake haviendani na mazingira ulionayo. Wazo la kibinadamu linatengenezwa kutokana na mazingira ulionayo. Wazo la Mungu haliangalii mazingira, ila mazingira ndio yanalifuata wazo la Mungu. Kwa hiyo Mungu akikupa wazo lake, una wajibu wa kulikubali bila kujali mazingira. Sasa mwalimu, itawezekana kweli? Nitaanzia wapi? Yeye ndiye Alfa. Utaanza naye. Kuna upako unaitwa upako wa Alfa. Nianzaje sasa? Yeye ndiye mwanzo, anautangaza mwisho tangu mwanzo ukiwa mwanzo. Nianzaje sasa? Akikutangazia kwamba utafika namba 10, usiogope kwanza moja, usiogope hata kama mbili uioni, usiogope hata kama tatu uioni, usiogope. Ukitaka uione mbili, kanyaga kwanza moja. Ukitaka uione tatu, kanyaga kwanza mbili. Ukitaka uione nne, kanyaga kwanza tatu. Unakanyaga kwanza ambayo Mungu anakuambia ukanyage, alafu unamuona baadaye kwenye hatua unayofuata. Unaenda naye hatua kwa hatua. Amani ya Kristo na iamue ndani ya moyo wako. Nenda hatua kwa hatua. Unasema nikikosea je? Usiogope. Darasa la Mungu ni darasa ambalo lina wanafunzi ambao wamejaa wanakosea makosa mengi, lakini yeye ni Mungu mwenye upendo. Aheri ambaye anajaribu akakosea, Mungu atamfundisha zaidi kwenye hatua nyingine kuliko ukakaa. Sikiliza hii pointi itakusaidia. Kuna uongozi wa Mungu hauji mpaka umechukua hatua kwanza kusema Mungu niko tayari kuanza. Ni wazo gani ambalo Mungu anakupa alafu umelikataa ndani yako? Wazo gani? Nimetoaga mfano. Unatembea mahali Mungu anakuambia weka saruni hapa, weka saruni hapa. Unasema mimi. Unaanza kuuliza maswali. Baadaye unauliza swali la pili, mimi mwenyewe. Mungu akileta wazo lake, wazo lake linakuwaga na spidi yake. Kuna kipindi anataka akupeleke na spidi anataka akupeleke. Baada ya muda kidogo ukisubazuba, unashangaa mwenzako akafungua saruni pale. Unabaki kushuhudia tu, yani hapa ni kuaga na wazo, haitusaidii sasa. Kwa sababu limeshapita. Limeshapita.
Wewe anza.
Anza. Anza, ndio Mungu anakuita anza. Anza. Jamani, nimesoma huku ndani kwenye Biblia. Katika siku za mwisho, kanisa hili la mwisho limepewa kuhubiri injili inaitwa injili ya ufalme. Habari njema ya ufalme itahubiriwa kabla ya kufika mwisho, Biblia inafundisha. Injili ziko nyingi, lakini injili inaitwa injili ya ufalme ni injili iliyoambatana na kumleta Yesu duniani, kumdhihirisha. Tukisema Yesu anaweza, una pesa mfukoni,
umejaa Roho Mtakatifu, unawafundisha watu vizuri, kitu chako kinaenda vizuri, ninakuambia ni rahisi watu kuamini. Lakini wewe mhubiri Yesu
na umaskini, utaona hiyo shughuli yake. Na hii dunia inaanza huku.
Kwenye mtazamo, kwenye mtazamo na mawazo unavyoyapokea. Mungu wakati anaenda kuwafuata Israeli kule Misri, katika kitabu cha Kutoka sura ya 12, sura nzima ile, wakati anawaondoa kwenye mikono ya Farao kwa lile pigo la 10 la kupiga wazaliwa wa kwanza, akiwa anapiga aina ya miungu kwenye wazaliwa wa kwanza. Nimependa sana kwenye ile sura, Mungu hakuwaacha watoke na mikono mitupu, amewaokoa, lakini anasema sitaki watu maskini kwenda kunitumikia. Yaani Mungu anaokoa kutoka kwenye mikono ya Farao, anasema sitaki maskini, mnaniabuduje na umaskini? Nendeni kwa hao wa Misri kabla hamjaondoka, gongeni kwenye nyumba zao, waambieni tunataka vitu vya thamani. Kasome Biblia inasema walikuwa wanaenda wanagonga milango ya wale wa Misri. Ilikuwa ni usiku, Mungu ameleta pigo, analitoa taifa ndani ya taifa kwa kutumia damu ya mwana kondoo, ishara ya damu ya Yesu. Amewaokoa, alafu anaamua kuwashughulikia na kwenye uchumi wao. Kwa nini? Kwa sababu yale mamiungu yalikuwa sio tu yamewashika wao, yameshika pia mpaka mikono yao. Unajua wale Waebrania walikuwa wana nguvu, na Mungu alikuwa anawafanya wazaliani wako na power, na walikuwa wanafanya kazi, wanafanya kazi. Kwa hiyo aina ya utajiri wao ulikuwa umekaa mikononi mwa wale wa Misri. Mungu anawaambia hakuna kuondoka na umaskini kuja kuniabudu mimi. Nendeni kwanza mkachukue. Walikuwa wanagonga ndani ya ule usiku ambao Mungu aliwaambia huu usiku utakuwa ni usiku wenu wa kwanza, utakuwa na rekodi katika ulimwengu wa roho. Mtakuwa mnawaambia na watoto wenu watakapokuwa wanauliza ni nini kilitokea, mnawaambia hapa kalenda yetu ilibadilishwa, maana Bwana alitutembelea usiku, na ndani ya usiku mmoja aliachilia pigo moja juu ya wazaliwa wa kwanza. Kulitokea vilio wakati Mungu amewapa maagizo juu ya familia, juu ya namna ya kufanya. Wakawa wanaingia kwenye nyumba wanagonga ngongo ngongo ngongo. Wanauliza mnataka nini? Wanasema naomba dhahabu. Alafu wale wa Misri wanawapa dhahabu. Naomba almasi, wanawapa almasi. Maandiko yanasema wana wa Israeli waliwateka nyara wa Misri. Ni swala kwanza la kwenye fikra. Kasome hadi kwenye masuala ya kinabii prophetically. Katika siku za mwisho Mungu anaachilia utajiri wa watu wake kutoka kwa watu wa mataifa. Ndivyo Biblia inavyozungumza. Jiandae, Mungu hawezi kukupa utajiri kama unaukataa. Utasema wewe sio wa kwangu. Wewe jiandae ya kwamba uko tayari. Sema mimi niko tayari, mimi niko tayari. Huu ni wito wa Roho Mtakatifu juu ya maisha yako. Mungu akukuumbia familia yako kuwa maskini. Kama unanielewa sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Fungua Isaya sura ya 60. Isaya sura ya 60, nimalizie mafungu mawili ya mwisho tuweze kuomba. Kataa umaskini. Hata ukisahau vitu vingine, umekuja kwenye hili kongamano. Mungu anatuita kwenye utajiri katika kipindi cha uamsho. Usikubali kubaki nyuma. Isaya sura ya 60. Kitabu cha Isaya sura ya 60. Asante Yesu. Sura ya 60. Umaskini mbaya. Hebu mwambie kidogo jirani yako, bwana, umaskini ni mbaya sana. Mwambie tu umaskini ni mbaya. Mwambie umaskini ni mbaya. Tukatae kama dhambi. Angalia mstari wa 11 Isaya sura ya 60. Punguza kidogo. Anasema na malango yako yatakuwa wazi daima. Anasema hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na ufalme wako wakiongozwa pamoja nao. Ile nazungumza ni neno la kinabii katika siku za mwisho. Sasa mwalimu, mtajuaje kwamba ndio Mungu anasema na mimi? Mimi nakwambia Mungu wa ajabu sana. Huwa anagonga hodi kwanza kwenye fikra. Ni Isaya sura 60 mstari wa 11. Kwa sababu ukisoma hapa maandiko utakuwa unaona nabii alikuwa anazungumza mambo mazito sana. Ukisoma hii sura nzima alikuwa anazungumza habari ya giza linalokuja dunia nzima. Nisikilize, nisikilize mtu wa Mungu, nisikilize. Sio story, sio story. Kinabii kuna giza limeruhusiwa kuja dunia nzima. Nikueleze kidogo, hii itakusaidia zaidi. Wengine nimewaeleza ndani ya kongamano. Fuatilia kwenye mataifa. Mungu alizungumza na mimi akiniambia, inua macho yako jifunze kuangalia ninavyodili na mataifa katika siku za mwisho. Tumeandika kidogo kwenye kitabu cha mawazo. Mungu anadili na mataifa katika siku za mwisho kwa mkono wake wenye nguvu Na Mungu alinisisitiza naanzia kwenye taifa teule ambalo liko kwenye center, Israeli. Ndio maana ukiona angalia Mungu anavyoshughulika kwa mkono wake wenye nguvu kutokea kwenye center, taifa la Israeli, lakini pia anavyodili na mataifa mengine, anavyobadilisha uongozi kwenye aina ya mataifa tofauti tofauti. Katazame kwenye mataifa mbalimbali, utulivu umekosekana. Usifikiri kimetokea bahati mbaya. Moja kati ya kitu ambacho watu wanalia sasa hivi ni habari ya uchumi. Kinabii imekuwa inasemwa kwamba kuna anguko kubwa la uchumi linakuja duniani ambalo halijatokea wakati mwingine. Hilo anguko kubwa unaliona tu kwa wazi linakuja. Na unaona sasa kwa sababu ya aina ya mwendo wa mataifa jinsi ulivyo, mataifa mbalimbali, hilo jambo halipingiki. Wakubwa wa dunia wanabadilisha sera mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu dunia inabadilika, inakuwa ni dunia nyingine kabisa. Niliwaeleza asubuhi nikawaambia ndio sababu ya Mungu kusema na watu kwa njia ya mawazo ili watu waweze kubadilika. Lakini Mungu alivyo mzuri, sisi hadili na sisi jumla jumla, anakuja anadili na sisi kwenye ngazi binafsi. Kwa hiyo Mungu anatembelea watu binafsi binafsi kuanza kuwapa mawazo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua mbele nini kitatokea. Ndio Mungu anaanza kudili na wewe sasa. Njoo Kelvin, nitolee mfano hapa, njoo mara moja. Kwa sababu Mungu anajua mwisho utakavyokuwa. Kimbia mara moja. Mungu anajua mwisho utakavyokuwa. Kama huyu ni mtoto wake hapa, yuko hapa, geukia kule, yuko hapa. Alafu Mungu anajua kile cha mbele kitakavyotokea. Labda anajua kwa mfano kama alikuwa yeye ndo anatembea anatembea anatembea, ndio hali yake ya uchumi inasonga mbele inasonga mbele. Alafu hapa kuna kiambaza kikubwa au kuna ukuta mkubwa, pengine kisera au kisheria duniani kwa namna moja au nyingine, ambao utawablock watu wengi na wengi wataishia hapa. Yale mawazo aliyokuwa nayo mara ya kwanza ambayo ndo alikuwa anayatumia kwenda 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 namna ile, wakati huu sasa yuko hapa. Mungu kwa sababu anajua pale ni nini ambacho kinaenda kwenda kutokea, utaona akiwa hapa bila yeye kujua anaanza kupata mawazo, kwani lazima ninyoke? Yaani kuna mawazo yanamuingia, kwani lazima nitumie njia hii? Sinaweza nikatumia hata njia hii ya huku, bila kujua kwamba pale wameshawa block, kuna namna wameshazibwa. Kwani si lazima nitumie hata, naweza nikatumia hata njia hii, hata njia ya huku, alafu itakuwa ni njia ziada, labda pengine baadaye hapa wamepita wengi, ngoja nijaribu hata njia ya huku. Anapokuja kujaribu njia kupita njia ya huku, amekubali mawazo mapya, kwa sababu akiwa hapa anapoambiwa pita njia ya huku, anaanza kwanza kushindana. Nipite njia ya huku, mbona ina gharama sana? Nipite njia ya huku nitaweza kweli? Mbona watu wengi wanapita hapa? Alafu Mungu anamwambia we pita tu, jaribu ili wazo jipya, jaribu ili wazo jipya, jaribu ili wazo jipya. Baadaye atashindana na Mungu, atashindana. Akishindana sana na Mungu, anaendelea kuomba. Mungu usiku anamletea ndoto za kuwa shule ya msingi na sekondari, na wengi sana wanaota hizo ndoto. Lakini baadaye akiamua akakubali kwamba ngoja ili wazo jipya pia nilifanyie kazi namna hiyo, ngoja niwekeze na huko namna hiyo. Anapofungua mlango kusema ngoja niwekeze na huku, anapoanza tu kupita hizi njia zingine, hii au ile ya kule pembeni, akiacha hiyo ya katikati hapo, baada ya muda pengine anashangaa anastawi, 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 labda njia ya huku haitegemei hali ya kule. Baada ya muda unasikia wote waliokuwa wanapita kwenye njia ya hapa wamekuwa blocked, hawawezi tena kuendelea mbele kutokana na mazingira yaliyopo sasa. Wanauliza sasa itakuwaje? Wanaambia ndio dunia imeshabadilika, ni sera mpya zimekuja. Huyu kwa sababu ni mtoto wa Mungu alikubali wazo la Mungu, Mungu amempa njia nyingine na namna mpya ya kuishi. Ndio maana Biblia inasema wale wanaomcha Mungu, yani wenye haki, watastawi kama mielezi ya Lebanon. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Kuna namna fulani wakati joto kali la vita la hali ya kiuchumi linakuja duniani, tunapopokea mawazo mapya kutoka kwa Mungu aliye hai. Jamani, mnajua kwamba Roho Mtakatifu ana mikakati yake ya tofauti sana. Yeye ni Bwana mikakati, msikilize yeye. Anapokupa mikakati anajua mbele kukoje. Wewe kubaliana na mikakati aliyo nayo, usikatae mawazo mapya. Wewe kubali tu. Unapokubali mawazo mapya ndio maendeleo yenyewe. Kubali mawazo mapya hapa nakwambia kwenye uchumi, kubali mawazo mapya kwenye eneo lolote lile, kubali mawazo mapya kwenye huduma, kubali mawazo mapya kwenye kanisa, kubali mawazo mapya, kubali mawazo mapya. Hayo ndiyo maendeleo yako. Oh, jina la Bwana libarikiwe.
Asante Yesu, asante Yesu. Umaskini ni mbaya, mbaya, mbaya. Shetani atakukumbusha unakotokea. Unaijua familia yenu wewe. Wewe ndio wa kushika mamilioni yote haya. Unaanza kusema nisije nikapoteza, nisije nikapoteza. Utapotezaje bwana? Hizo ndio Mungu amekuwekea ushike wewe. Ukiona fikra inakataa unasema mamilioni yote haya nimeshika. Na unajua maskini muda wote anawaza nitatekwa, nitapoteza, nani atanilipia? Acha hizo. Yaani kubali. Ukiona pesa inakataa usiishike. Ikomalie. Ikomalie. Zamani ulikuwa uishiki, ndio umeanza kuishika. Komaa. Sasa nani ashike kama sio wewe? Komaa, yani wewe komaa. Kuna jamaa mmoja akasema, kwanza kama unashika hela ambazo ulikuwa hujawahi kushika, akasema unaondoa nuks. Unaamua kukomaa, unaamua kukomaa. Komaa kwamba ni mimi natakiwa nikushike. Tena wakati mwingine hata ukipewa unaambiwa shika hizi milioni 100 kampe fulani. Usiache ziende kimya kimya. Na wewe unapiga power kwamba haiwezekani eti ndio ziwe zinapita, kwani mikono ndio mikono ya kupitisha tu, na saa nyingine zinatakiwa ishike hivi. Unajisemesha mwenyewe, haiwezekani wewe uaminiwe na milioni 500, milioni ngapi, alafu sipite tu siende kwa watu wengine. Semesha katika jina la Yesu aliye hai. Nasema semesha katika jina la Yesu aliye hai. Nasema semesha katika jina la Yesu aliye hai. Ulimwengu hauna demokrasia. Hizo habari soma huko nje, ziache huko huko. Kwenye uhalisia hakuna kitu kinaitwa demokrasia. Ni power, power. Hey, ni power. Hiyo habari ya demokrasia soma huko, waachie tu. Nilikwambia siku nyingine, unasema unajua bwana, hata Biblia inasema Mungu aliziumba mbingu na nchi, kwa hiyo sisi tunatawala. Jiulize kama unatawala kweli. Unatawala wewe? Kuna watu wako kwenye dunia ndio wameshika mifumo, wanakutengenezea kwamba ununue wapi uuze wapi. Unajikuta tu unafuata mfumo. Manake kuna watu wana nguvu, wameaminiwa kwa sababu ya mawazo. Jifunze kutoka nje ya boksi. Jifunze. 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 Hili litakuwa ni msingi kwenye hatua zako. Naomba nisome katika fungu hili la mwisho, litatusaidia. Nitakueleza mambo machache. Yohana Mtakatifu sura ya 19. Yohana Mtakatifu sura ya 19. Umaskini mbaya, mbaya, mbaya kabisa. Mbaya. Yohana Mtakatifu sura ya 19, nimalizie hapo. Alafu nitakuwekea himizo la mwisho ambalo sitaenda nalo kwa hatua zaidi. Yohana Mtakatifu sura ya 19, ule mstari wa 38. Yohana Mtakatifu sura ya 19. Kanisa la Mungu, kama tuko pamoja nikusikie ukisema amen. Ah, sikusikii bwana, sema amen. Ah, mimi siwasikii matajiri wenzangu, sema amen. Ndio. Ndio kabisa. Unasema we mtumishi wewe usiseme sana. Acha hofu wewe. Unakuwa unachokisema mdomoni mwako. Shetani hahitaji ustaarabu, kwa sababu Yesu mstaarabu. Mstari wa 38 nataka nikuonyeshe kidogo pale. Anasema hata baada ya hayo Yusufu wa Arimathaya, sema Yusufu wa Arimathaya. Sikusikii, sema Yusufu wa Arimathaya. Anasema naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi, alimuomba Pilato ruhusa ili aondoe mwili wake Yesu. Sehemu nyingine ya Injili kabla tujaendelea mbele, maana anasema pale Pilato akampa ruhusa, akaenda akaondoa ule mwili wake, kabla tujaenda mstari wa 39. Sehemu nyingine ya Injili anasema huyu Yusufu wa Arimathaya alikuwa mtu mstahiki. Mstahiki manake mwenye heshima, si ndio wapendwa? Si ndio wapendwa? Mstahiki manake mwenye heshima. Soma Biblia vizuri. Huyu baba alikuwa tajiri, sio maskini. Yesu alikuwa tajiri. Yesu huyu tunayemsema huyu alikuwa tajiri. Yesu wa Nazareti alikuwa tajiri. Wakina Yesu walikuwa wengi. Kuna wakina Yesu, Yesu mwingine alikuwa anaitwa Ba Yesu. Tunayemfuata sisi ni Yesu Kristo wa Nazareti. Huyu alikuwa tajiri. Soma mahali pengine watu wanasema jamani, mbona amesema mwana wa Adamu hana hata mahali pa kuweka kichwa chake? Siku ile alikuwa anawaambia watu ambao walikuwa wanamsumbua kwenye huduma, wanataka wahudumie muda ambao yeye anataka kupumzika, akawapiga chenga hivi. Ndiye anawaambia mwana wa Adamu hana mahali pa kuweka kichwa chake.
Ni sawasawa na vile mtumishi umemganda, wewe fikiria utamganda mchungaji Jumatatu mpaka juma ngapi? Hoja kuona saa nyingine mazingira ni magumu sana ya utumishi. Yaani humpi hata muda wa kwenda kutulia naye akaombe. Atatafuta mbinu ili apate muda na Mungu ili aweze kuhudumia vizuri. Ndio siku hiyo Yesu akasema hana hata mahali pa kuweka kichwa chake. Lakini Yesu alikuwa na nyumba unaposoma Biblia. Alikuwa na nyumba. Alikuwa na nyumba. Hata wanafunzi wake wale walikuwa matajiri, ingawa walikuwa wametofautiana kidogo, walikuwa wametofautiana. Kwa mfano Petro alikuwa na utajiri, lakini alikuwa fanani na yule mwanafunzi ambaye Bwana alimkabidhi mama yake wakati yuko pale msalabani. Kidogo Petro alikuwa yuko chini kidogo. Na Yesu akamwamini yule mwingine, ni Yohana, si ndio mwalimu ambaye alimkabidhi? Ni Yohana. Yule alikuwa tajiri zaidi ya Petro. Na Mungu akamwamini pale kihuduma kwa sababu ya hali yake pia kiuchumi. Sababu mojawapo unakuja kugundua kwenye sura ya 3 ya Matendo ya Mitume pale ambapo Petro akasema mimi sina fedha wala dhahabu. Ungekuwa pembeni ungesema aya, sasa dhahabu unamwachia nani? Huna pesa, huna fedha wala dhahabu, unamwachia nani? Naongeza hii sentence wakati nasoma ile mistari. Hata uwe na upako kiasi gani, kuna mahali Mungu hawezi kukuamini. Ana upako lakini maskini. Unaona hata isaundi. Atahubiri, atahubiri, atahubiri. Wasema lakini hana hela. Kibaya utahubiri lakini unahitaji kula. Umaskini mbaya ndio utakusababisha hadi wakati mwingine dhambi. Unaweza kusema ngoja nikae ndani, nikae kwenye maombi niwe mtakatifu. Yesu akija naondoka. Utakaa asubuhi mpaka jioni umefunga, ikifika jioni unatoka nje kwa sababu unahitaji chakula. Utaenda utadanganya. Si unahitaji kula? Umaskini mbaya. Mbaya katika siku za mwisho, mbaya. Huyu baba alikuwa mstahiki. Nimesoma Biblia nikawa nasema, Pilato huyu nafikiri aliangalia. Angetokeza maskini pale anaomba mwili wa Yesu. Yesu alikuwa tajiri. Matajiri huwa wanazikana. Jamani mnanielewa kidogo? Sema amen. Ah, siwaoni, sema amen. Siwaoni, sema amen. Hapa siwaoni, kule sema amen. Huwa wanazikana, wanalindiana heshima kabisa. Kuna namna fulani wanawekaga gap katikati yao na maskini. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Usiogope hata kama unauza nyanya. Ukiweza kupanga nyanya moja juu ya nyanya nyingine, panga kama tajiri. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Narudia tena, jina la Bwana libarikiwe. Kuna wakati Mungu atakupa ngazi mpya, kubali ndani yako. Namalizia. Nafikiri Pilato aliangalia akasema, au bora huyu tajiri. Sababu angekuwa maskini angeuliza nataka kupeleka wapi mwili huyu? Maskini haaminiki. Hata akikaa karibu na sadaka, hata wewe mwaminifu vipi? Wanasema ataiba huyo. Umaskini mbaya, mbaya. Jamani mimi siwezi kuiba, mimi ni mwaminifu. Hakuna, ataiba huyo. Mbaya kweli. Mbaya, mbaya sana. Weka mkakati wa kushindana nao. Ufesi usoni usoni hivi. Pambana kwenye maombi. Pambana kifikra, pata muda ndani. Ufuatilie huu maskini umetoka wapi. Anza kudili nao. Kama ni bidii, weka bidii. Kama ni maombi, weka maombi. Kama ni mawazo, chekecha mawazo. Kama ni mipango, weka mipango. Kama ni kuwekeza, wekeza, anza kwenda. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Una backup ya mbinguni, usikate tamaa. Ukishindwa jambo la kwanza, sema naenda jambo la pili. Ukishindwa la pili, sema naenda la tatu. Ukishindwa la tatu, sema naenda la nne. Ukishindwa la nne, sema naenda la tano. Usikubali mpaka uvuke, usikubali. Nasema usikubali, usikubali, usikubali kwa jina la Yesu aliye hai, usikubali kabisa. Nataka nimalize kidogo tu. Kama ikiwa kuna mtu anatoka, mtakuwa mnanisaidia wenzangu wa huduma aweke hapo sadaka, lakini ni muhimu sana niweze kumaliza kitu cha muhimu sana. Pilato akamruhusu chukua mwili. Huyu baba alikuwa na tajiri, alikuwa anamiliki mpaka kaburi. Wale walikuwa waziki kwenye udongo na kuchimba chini hivi. Walikuwa wanazika hivi kwenye miamba, wanatoboa hivi. Ilikuwa ni gharama ile kutoboa. Na walikuwa wakizika wanaweza wakasikia kaburi moja hata watu wawili, watatu, wanne baada ya mwili mwingine kuisha. Kaburi la Yesu alizikwa yeye peke yake kwa sababu lilikuwa jipya. Biblia inafundisha.
Na huyu baba ndiye alikuwa analimiliki. Akaja na mwanafunzi mwingine alikuwa anaitwa Nikodemu, naye akanunua mafuta. Matajiri wanalinda heshima ya tajiri mwenzao. Soma ile mistari mpaka unamaliza sura pale. Kaburi la Yesu halikuwa vichakani, lilikuwa katikati ya bustani. Biblia inasema, kaangalie matajiri wanamozikwa. Wanazikwa kwenye makaburi ambayo yako mahali pazuri. Kaangalie, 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 hata wakifa wanamlindia heshima hata akifa. Kuna aina ya kiongozi na tajiri, huwezi tukasema amekufa, watakukamata. Unaenda chemba huko unasema jamani, lakini si amekufa kweli? Ndio unajiongezea kesi. Alafu uelewi kesi gani? Wanatunza heshima pamoja na kwamba amekufa. Unaona unavyolinda tajiri. Alafu baadaye ndo unakuja kusema sasa jamani, inamaanisha hajafa. Unajiongezea kesi wewe. Baadaye unasikia wenzako wanasema, wanatumia maneno ya kupamba, mheshimiwa fulani ametutoka. Wanatunza heshima. Katunziwa heshima mpaka amekufa, anatunziwa heshima. Cheki akifa maskini, hata kabla hajafa vizuri washatangaza. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Hivyo unakubali kuwa kwenye kundi hilo kweli? Wenzetu wanapozikwa wanatafutiwa mahali ambapo bustani. Yesu mwenyewe bustani. Kaburi iko katikati ya bustani. Wewe uone uko na makaburi humu mjini humu. Unaweza kusema dunia inabagua. Kafa ndugu yako kichakani. Wanaita vijana, vijana wanakuja, hey, hey, hey. Wanaanza kwanza kufyeka, fya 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 fya. Katikati ya pori. Hey. Sijui kama hujui kwamba haya mambo ni mambo ya kiroho. Wanapofyeka pori ndio ina reflect maisha yako. Unaenda mahali unapostahili. Unasema lakini mtumishi naenda mbinguni. Mimi sisemi mbinguni. Kule mbinguni ni kuzuri. Wote tutaenda. Nazungumzia mambo ya hapa duniani. Usikimbilie mbinguni. Nenda kaangalie marais wa Marekani walimozikwa. Uonaje wanawekea makaburi mjini? Unaelewa maana yake? Ni kama wanasema tusiwasahau tunapopita pita humo mjini, tunakunywa juice, tunaona na kaburi lake. Saa nyingine wengine wanaweka mpaka kwenye kioo ili msimsahau. Cheki afya maskini. Ongeza shimo fupi hilo. Hujawahi kuona? Nazungumza kitu kigumu, Mungu anisaidie. Sina kusaidia, sema ameni. Wanachimba, wanachimba, wanachimba. Wanamtupia tu, tupia, pu. Wanaweka na msalaba juu. Baada ya siku mbili msalaba umeibiwa. Maisha haya jamani, kwa sababu uko hai, wewe bado unaweza kuishi maisha mengine. Unaweza,
unaweza, unaweza, unaweza, unaweza, unaweza wewe katika jina la Yesu aliye hai. Unaweza, unaweza katika jina la Yesu aliye hai. Unaweza, unaweza wewe katika jina la Yesu aliye hai. Unaweza kwa jina la Yesu aliye hai. Unaweza, unaweza,
unaweza, unaweza. Kwa sababu Yesu alikuwa tajiri na sisi tunatakiwa kuwa kwenye ngazi ile. Wala sio kwamba ni kujikweza. Kwa sababu kuna mahali huwezi kupita kwa maombi, unapita kwa hela. Nyosha mikono hivi kama umeelewa. Asante Yesu. Nyosha vizuri kama umeelewa. Funga macho yako kidogo.
Sema, ee Mungu Baba, kwa jina la Yesu. Sikusikii, sema kwa jina la Yesu. Nimelisikia neno lako, niko tayari e Bwana. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ninalipokea neno lako, ninajua unanipenda. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.
Ninaomba unisaidie. Sema ninaomba unisaidie mahali nilipokwama, ninaitumia damu ya Yesu. Sema ninaitumia damu ya Yesu. Sema ninaitumia damu ya Yesu. Sema ninaitumia damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Fikra zangu ziwe wazi kupokea wazo lako, kupokea wazo lako katika mlango wa utajiri kuanzia jioni ya leo. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Shadabakadaba shadaba ya na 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 na. Shika bahasha yako tukapige cha mwisho mwisho hapa katika Bwana. Shika bahasha yako. Viongozi ni baraka kumtumikia Mungu. Inua watokeze wachungaji, inua watokeze watu wa kusaidia jamii, inua watokeze watu watakao kuwa viongozi katika ngazi za kijamii ili kuwa msaada. Ni baraka kuwa baraka kwenye jamii na kuongoza watu wa Mungu aliye hai. Ni baraka kuongoza watu wa Mungu aliye hai. Ni baraka, ni baraka. Ukiona kama hujapata mtu yeyote kwenye familia yako, mwambie Mungu tumekukosea nini, turehemu. Ukiona hujapata hata kiongozi, mwambie Mungu ninaomba, kama ndio bibi una wajukuu, mwambie ninaomba basi hata naomba hata kwenye familia yangu atokeze hata balozi basi, hata balozi. Usije ukatusahau katika jina la Yesu aliye hai. Usitusahau Bwana, usitusahau. Atokeze hata mtu wa kupeperusha bendera ya familia, bendera ya familia, atakayesaidia jamii, atakayesaidia jamii. Wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba usimame kanisa, naomba usimame kanisa, naomba usimame kanisa. Naomba tunapomaliza wewe jiachilie mbele za Bwana. Kuna upako wa Roho Mtakatifu utakaotusaidia. Utajiachilia mbele za Mungu aliye hai. Mlilie Bwana, Bwana akusaidie. Nguvu za Mungu ziko juu yako na wengine zitawashukia ghafla. Na Mungu akitupa kibali wengine tutaweka mikono. Rabu shatakapata badaya. Yes.
Bwana wewe wastahili,
Wastahili Bwana,
wastahili,
wastahili